Basi la mwendokasi laachia njia lagonga majengo. Basi la mwendokasi lililokuwa likifanya safari zake kutoka Kivukoni kuelekea Kimara Mwisho jijini Dar es Salaam limepata ajali asubuhi hii baada ya kuacha njia na kugonga moja ya majengo yaliyopo pembezoni mwa barabara karibu na makutano ya barabara ya Jamhuri na Morogoro. Taarifa kwa mashuhuda zinaeleza kuwa ajali hiyo imesababishwa na gari lingine kujaribu kuvuka bila tahadhari, hivyo kumlazimu dereva mwendokasi kumkwepa na kugonga jengo lililokuwa eneo hilo. Aidha, majeruhi kadhaa ambao wengi wao ni abiria wa basi hilo wamekimbizwa hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na Global TV Online. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Fikiria kama ungejua utaalamu wa mtoto wa miaka 4 kabla ya kufika miaka 20 au 30 ijayo. Sasa inawezekana kwa kutumia utafiti wa kisayansi bila kubahatisha kwa macho. Hili litakusaidia kuwekeza fedha zako, muda na jitihada kwa taaluma sahihi kwa mwanao maishani. Je, utakuwa umeokoa kiasi gani cha fedha na utakuwa umefaidi kiasi gani kwa kupata ufahamu huu? Hizi sio ndoto tena. Kama tunavyotumia teknolojia kutambua jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa au kutabiri hali ya kiafya na uwezo wa mwanamichezo, mashine hii inasaidia kutambua vipaji katika ngazi ya kujifunza na ujasiriamali. Tathmini hii hufanywa na Shirikisho la Kliniki za Vipaji Duniani. Kliniki ya aina hii sasa imewekezwa na inafanya kazi mjini Dar es Salaam katika shule ya sekondari ya Alpha Mikocheni na itazinduliwa rasmi Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Mgeni rasmi atakuwa Profesa Patrick Lumumba, mjumbe wa vipaji barani Afrika, huku ujumbe mkuu ukitolewa na Profesa Humphrey Obora, katibu mkuu katika Shirikisho la Vipaji Duniani. Uwekezaji wa teknolojia hii ya kutambua vipaji unaendelea sasa katika mataifa ya Kenya, Malawi, Liberia, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa kupiga simu au kuandika ujumbe mfupi kupitia namba 0784848686 au 0715747712 na 0734036010 na 0716902995.